Tena katika taarifa za NTV adhuhuri, maadhimisho ya kutambua makazi katika miji inaendelea kule mjini Mombasa. Hafla hiyo inatambuliwa na Umoja wa Mataifa. Hii inaipa mataifa mbalimbali kote ulimwenguni kuangazia mbinu za kuboresha miundo msingi, nyumba bora na hata ukuaji wa miji. Sasa tuelekee pwani ya Kenya, katika kaunti ya Mombasa, tufuate na ujiri. Kwa sasa naarifiwa kwamba gavana wa kaunti hiyo Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, anazungumza. Tumsikize.
Ya Mikindani. Nataka tutafanya sherehe nyingine badi na tuweze kukubaliana na MCA Miritini, tutafanya kando na title deed hizi, scheme za Miritini tutazipeana tukienda Miritini, wao wenyewe waweze kuwa na ushahidi ya kwa hili jambo liliweza kufanyika kule. Tukimaliza hapa, through the partnership tuko nayo na serikali kuu, tutapeana title deed za eneo la Chaani takriban watu 700 wengine katika program ya KISIP. Tukirejea hapo, tuko na nyingine maeneo ya Likoni tutaweza kupeana. Kisha kando na hayo, tuko na hii ya tenants at will. My directions to the Department of Lands. Mumesikia kilio cha Wanaganahola, watu wale ambao wako na ardhi kwa karatasi. Tunaheshimu ya kwa ardhi wako nayo kwa karatasi, lakini lazima tuheshimu na wale wako katika ardhi ambao wenye kuwa wako pale. Ni lazima, na haya hatufanyi hapa peke yake. Mazungumzo yameanza na yamefika mbali kwa watu wa eneo la Junda. Mazungumzo yameanza na yamefika mbali watu walioko katika maeneo kadhaa ya Kisauni. Na ni kweli mimi kama gavana nilianzisha mazungumzo ya eneo ya Kwabulo, na mimi si wa kuzungumza kwenye jukwaa peke yake. Niliandika na barua na nikaambia serikali kuu, hii ardhi ambayo kwamba ni ya Kwabulo, punguzeni hii bei, na hii bei nyingine ilobaki, mimi kama gavana wa jiji la Mombasa nimewatafutilia njia watu wale ambao walikuwa ni wa Kwabulo waweze kulipiwa, kisha wao watalipa, wakilipa land rates walipe taratibu taratibu kwa muda wa miaka takriban 10. Na kama tuliweza kwa
Mtazamaji, hiyo ni hafla ambayo inaendelea katika kaunti ya Mombasa ambapo mwenzangu